Chaneli hii ya Isaya Graphics. Siku ya leo nimekuja na tutorial nyingine inayoelezea application inayoitwa Shazam. Application hii inahusika na nini? Application hii inakusaidia wewe kutambua jina la mziki na jina la mziki pamoja na jina la msanii aliyeimba mziki. Inafanyaje kazi? Application hii inakusaidia wewe endapo utakuwa unatafuta aina fulani ya mziki ambao huwa unausikia labda, lakini ufahamu mziki huu umeimbwa na nani, mziki huu unaitwaje. Sasa application hii ukiwa nayo katika simu yako ya smartphone, ukiifungua, ukiiwasha, yenyewe ina detect mziki unaopigwa karibu na wewe, unaosikika karibu na wewe. Unaweza ukawa upo na redio, labda umekuta tu mziki unapigwa kwenye redio hujaufahamu na ukawa umeupenda. Ukiwasha application hii itakupa sekunde chache, ikishausikia mziki huo yenyewe inakuandikia hapa, inakuletea kabisa mziki wenyewe. Kama ni wa video utaona video pale, itakuletea vyovyote. Application hii inategemea sasa na aina ya mziki. Sana sana aina ya mziki ambazo zenyewe hautahangaika kuzipata ni zile tunaziita nyimbo za mambele, au sio? Lakini vile vile hata nyimbo za hapa Tanzania zipo nyingi, lakini kwa hapa tuseme East Africa utapata nyimbo ambazo zenyewe zimekuwa zimetrendi sana katika mtandao wa YouTube, ambazo zimekuwa na viewers wengi, watazamaji wengi. Sasa application hii bana, ukishai download katika Google Play Store inakuwa kama hivi. Ukishai download unaifungua kama hivyo, na hakikisha unapokuwa application hii data yako iwe on, kwa kumaanisha internet huwe umesha connect na internet wifi lako ni. Ukishaifungua namna hii, wewe kinachokupasa uwe karibu na mtu, labda huenda anapiga mziki, upo karibu na redio au umepita sehemu redio inapigwa sehemu fulani, mziki unalia, wewe unafungua. Ukishafungua namna hii, kwenye hichi kidude kama S una kitapu hapo. Ukisha kitapu hapo mara moja, imeshakwambia tap to Shazam offline. Sasa mimi hapo kwa kuwa sijaunganisha internet, ukiunganisha hapo inakwambia kwamba tap. Ukisha tap kwenye hichi kidude cha S, yenyewe inaanza kusikiliza. Ni sekunde chache tu inakuletea mziki kamili, jina na jina la mziki, jina la msanii, kama ni video utaiona hapo. Sasa kwa mimi sitaenda kugusa kwa sababu nikigusa hapa ya application yangu unayoitumia mimi kutengeneza video hii haitafanya kazi. Asante kwa kufuatilia, nadhani utakuwa umeelewa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Asante.